Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, namkaribisha hapa Safari Alimasi kwa kutuletea habari muhimu. Karibu.
Na kushukuru sana Bi Bukuru Tantine Aldama kwa kuweza kunipa fursa ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Kama kawaida, tutaanzia habari muhimu na huko Mwayenga ambako askari jeshi wa taifa FARDC batalioni ya Fuma wawili kufariki papo hapo pamoja na silaha zaidi ya tatu kupokonywa. Hayo ndio matokeo ya ghasia iliyoripotiwa katika jeshi la Fuma dhidi ya baadhi ya wazalendo katika kijiji cha Mwayenga katika kisanga cha Ubwari tarafani Fizi siku ya tatu ya wiki tunayo. Huko Walikale ni kwamba ndege moja iliyokuwa na desturi ya kutua pa Walikale ili kuletea waasi wa M23 vifaa pamoja na wanajeshi imeunguzwa na ndege za kivita aina ya Sukhoi na drone za jeshi la taifa FARDC siku ya nne ya wiki tunayo pa Walikale, ndivyo zimehakikisha duru zetu za mali. Bibu Constantine Aldama, tumalizie na huko Butembo katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini ambako mtumishi wa Mungu Revera Pasteur Kite Benjamin ameomba kwa kina mama kutokujidharau mbele ya wanaume, kwani hata na wanawake wana nguvu ya kuongoza kama wanaume. Ni hayo tu kama habari muhimu. Bibu Constantine Aldama.
Asante sana Safari Alimasi kwa habari muhimu. Na sasa tunajikita kwenye uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Mratibu wa shule za Kimethodiste huru nchini Kongo Bwana Bayeke Mlenda ametaja vitisho vya kifo anavyovipata kila mara kutoka kwa watu wasiojulikana, na kwa jambo hilo ameomba vitengo vya usalama vikiwemo FARDC, polisi na wazalendo kulinda usalama wake ambako maisha yake yako hatarini. Akizungumza na redio yako Bwana Bayeke Mlenda Genias ameanza kwanza kutoa picha halisi ya vitisho anavyovipata huku akiomba kwa vitengo vya usalama kuingilia kati kwa ajili ya usalama wake.
Mambo ya mshangao tu. Ilikuwa siku 20 ya mwezi huu, wakati marehemu mwenzetu kasisi wa Epe Muzinda de ya Witia Mesepaka alizikwa kwa makao ya baba yake ambaye ni marehemu, na kisha kuzika mtu sababu nilikuwa pale kutia mtu mnani mutombe yake kama mratibu wa shule za Kimethodisti kama nilivyosema, na vile vile délégué wa communauté provinciale wa ICP Sud Kivu, nilipashwa niwe pale. Na kisha kumaliza kazi zote kurudia nyumbani, nilipata mtu aliyeniambia eti pale kulionekana mtu aliyesema kwamba balikuwa na komante mambo ingine ingine, akachomoka asema hapana, mtu sawa vile coordinateur Methodiste Libre ni mtu wa kulipia franga au mai periode na tentative yake kutaka kuhamisha ainsi bana bafizi kutoka Fizi kuja hapa Baraka. Ule mtu alisema vile nini? Alisema vile kabisa. Mimi nilikuwa distance na nikasikia watu nisogea pale, nikakuta alishatoka, sema yeye yule anaenda, sikujua kama ni nani. Ni ndugu yangu anipashia habari. Nikaandika ile, nilikuwa bado sijafanya utafiti juu ya mambo kuwa mingi ya kazi. Leo niko mkazi Mshimbake, asha wangu mwingine anatoka kwenye anatumika kuepe Mshimbake, ashikwende kwa ofisi yangu, anaona wagarso wane wako wanapita na wanatamuka, coordinateur Baiki si anawesha fio wake mwana Mkatoliki, si hapo ndio anatumikaka, tutamunasa tu. Akashituka kubaangalia nao kumuona, bakaenda haraka, bakiangalia angalia nyuma, akujua ni wanani. Akanipasha naye ile habari, nikasema hii si mizai, nitajua huyu mtu namna gani. Ilikuwa jeudi juma jana ndio ile moja ilitokea, ingine jeudi watu wanapita mpaka kutelekwa, mimi natumikiaga, hii ni shida. Acha basi nifanye communique, wale watu wajue kama mambo yao inajulikana, na naambie vyombo vya nani vya usalama kama wanaweza kunisaidia katika hii shida. Mimi sina shida na mtu, nikifanya acte ni acte ya administration, ni kazi yangu.
Na alipoulizwa ikiwa kuna marumbano yoyote yanayoendelea katika kazi yake wala upande wa familia, Bayeke Mlenda amejibu yafuatayo.
Kama tulisema zamani, mambo ya bana ba Fizi toke Fizi kuja pa Baraka ni juu ilikosa wanafunzi, lakini kwa mwisho tulitengeneza ikokuja na ikaendelea kuwa pale na mpaka hivi. Na hapa le 16 Desembre tulikuwa pale kwa zingine shida za ekole yenyewe, watumishi kwa watumishi na watu wa mwingine, delegation kubwa ya Methodiste. Nilipeleka gari ya nani ya representation ya conference annuelle, nilifanya dépense kwenda pale journée mzima, tukatengeneza mambo yote, na depuis pale mpaka hivi siasikia lalamiko ayale, siwezi jua malombano, siwezi kuijua kama ni ya uficho inaweza kuwa tu, lakini aliyesema alisema kama ni sheti ni uwawe juu ya Institut Bana Bafizi, na Institut Bana Bafizi haikotoka Simbi, iko Simbi mpaka leo. Na hiyo descente nilifanya pale mu Desembre ilifurahisha watu wote, na chef de village na walimu na prefet, na wakaungana wote mkono pamoja, na mpaka leo siasikia raporo ingine. Vyombo vya usalama ni kuniproteger tu na kuangalia ikiwa huyu mtu mwenye huyu nia anaweza kumpata, basi wamuadhibu, na mtu mwenyewe akiona vya kutengeneza na mimi akuje tutengeneze. Mimi niko Mkristo, eh? Niko na miaka 25 naongoza coordination, si ya kuwa na tatizo lolote lile la kikazi, na kama linaweza kuwa ni mkadri ya administration, ni maattribution zangu, nikiona kitu akiendeke ni amakie, kama nikamata decision mimi nakamata ya administration. Haiwezi tuma mtu anitakia maisha aniue, haiko sawa.
Kwenye kisanga cha Ubwari hapo Mwaenga, askari jeshi wa taifa FARDC batalioni ya Fuma wawili kufariki papo hapo pamoja na silaha zaidi ya tatu kupokonywa. Hayo ndio matokeo ya ghasia iliyoripotiwa kati ya jeshi la Fuma dhidi ya baadhi ya wazalendo katika kijiji cha Mwayenga katika kisanga cha Ubwari tarafani Fizi siku ya tatu ya wiki tunayo. Mengi zaidi naye mwenzetu Isake Mulucha Ashibe ndani ya studio.
Naam, taarifa tunazo ni kwamba msafara wa wazalendo umeanzisha operesheni yake ya kupokonya silaha kwa askari jeshi wa FARDC batalioni ya Fuma kuanzia eneo la Mizimu. Siku ya tatu jioni wamewasili katika kijiji cha Mwayenga kwa malengo hayo hayo. Habari hii ya usalama mdogo imehakikishwa na baadhi ya wanaharakati wa mashirika ya kiraia eneo hilo ambao wamekemea vitendo vya wazalendo na FARDC kushambuliana wakiwa watu wa serikali moja. Mmoja wao ametoa hapa picha halisi ya hali ilivyokuwa kwenye line ya simu ya redio ya kijamii Kivu kutoka Mwayenga.
Katika kisanga cha Ubwari ndani ya kijiji cha Mwayenga, precisement hapa Mwayenga, jana siku ya tatu tariki 26 mwezi wa tatu mwaka wa 2025, kijiji kiliweza kuingiliwa na kikundi cha wazalendo waliokuwa wakiongozwa na kamanda Anyemba. Kadiri na walivyoingia wazalendo walisema mission yao inakuwa ni kuchukua silaha kwa maaskari wa FUMA wanaopatikana maeneo za Ubwari Yungu. Mena wao waliweza kufika hapa, wakaomba maaskari silaha. Askari wa mmoja akatoa silaha yake, mwingine akatoa silaha yake, mwingine mmoja kwa vile mwenyewe anaresiste kutoa silaha. Wakati aliresiste kutoa silaha yake, basi wakalazimisha awapatie silaha, na ni hapo yule askari alifikirilia kupiga risasi, akafikiria kupiga risasi ya kwanza kwa maaskari wa wazalendo, haikubahatika kuingia, na ni hapo waliweza mara moja kumuangamiza. Kule chini kulikuwa mwingine askari ambaye alikuwa anachunga silaha ya mwenziwe, na wakati yeye alipana yake ya kwanza akarudia tena mnyumba kusudi aende kuriposte na ile silaha ya mwenzake yeye alikuwa anamchungia. Ni pale baada ya kutokuweza kufaulu kuua aliyekuwa akimpiga, waliweza kumpiga mara moja. Na hivyo kwa siku ya jana kwa ngambo ya FARDC kulikuwa perte ya maaskari wawili, kusema walifaulu kuchukua silaha 4 hapa Mwayenga na waaskari wawili kupoteza maisha kwa ngambo ya FARDC, ila kwa ngambo ya wazalendo hapakukuwa majeraha yoyote ile.
Hata hivyo, wakati hayo yakijiri, duru yetu yaongeza kuwa baadhi ya raia wamejawa na wasiwasi mwingi na hata kujikokotea mafichoni kwa kuhofia usalama wao.
Kama alivyoshuhudia hapa mara tena.
Na kwa ngambo ya waraia hapakukuwa majeraha yoyote, seulement tu wakati masasi ilipigwa mugini mlikuwa panique sana. Kuna watu wamoja walifikiria hata kushindwa kulala ndani ya kijiji cha Mwayenga, na walipomaliza preoccupation yao waliweza kujielekeza kama vile walivyosema ni mission ya kuchukua masiraha kwa askari wa Fuma, walijielekeza mpaka migini ya mbele. Hiyo ndo situation yenye ilipita siku ya tatu tariki 26 mwezi wa 3 2025, ilikuwa ni pande za masaa 10.
Shirika la raia ndani ya sekta ya Mutambala latoa pole kwa familia za askari yao waliopoteza maisha Pamwayenga. Upande mwingine, miili ya marehemu hao imezikwa usiku Pamwayenga kama ilivyosema duru yetu.
Ndiyo maskari hao walizikwa hiyo hiyo jana ya siku ya tatu, le 26 mars 2025, ilikuwa pande za masaa 4 za usiku ndio ambao askari hao walizikwa, kiisha aliyekuwa kiongozi wa maskari hapa Mwayenga kuweza kusumulia na viongozi wake wa juu, na ni hapo viongozi wa juu walimpatia oda ya kusema wewe nenda tu kuwazika ndugu ambao wamekwenda kutuacha. Vraiment ile ndio situation mpaka sasa. Maeneo ya groupement ya Ubwari, hali ya usalama inaendelea kuonekana kuwa hafifu, maana watu wanaendelea kukimbia makao yao, hasa kuwazia kwamba watakapokuja wafuma kwa kuja kuangalia mahali palipo kufa wenzao, pengine kunaweza kukawe mambo mengine mengine. Kwetu sisi tunaweza omba kwa serikali yetu ya jimbo kuchukulia kabisa maanani swala hili na kuangalia namna gani wanaweza kutumika ili raia iweze kuishi kwa usalama ulio mzuri, hasa wakati huu ambao vita vya M23 vinaendelea kuinuka, isiweze kuonekana tena kesho kwamba mambo mengine yameingia katika tarafa letu la Fizi. Hivyo tunaweza kuomba kabisa kwa maaskari wetu wa wazalendo kuchukua hatua nyingine iliyo nzuri kwa hatua ambayo inaweza leta fezea na hali sio nzuri kwa tarafa letu la Fizi.
Katika mji wa Uvira, hata kama sisi ni raia, lakini tuna haja ya kusikia operesheni zimeanzishwa kama Nyola imetekwa na sehemu zingine, na sio kuendelea kubaki kimya kiasi hichi. Ndivyo amesema Notable Andre Bia Dunia Mashaka, ambaye ameomba FARDC pamoja na wazalendo kufanya hatua sasa. Katika mazungumzo yake na Radio Kivu, mwanaharakati huyo wa kisiasa kusini mwa jimbo hilo amesema kuwa mpaka sasa bado anaendelea kufanya hatua za kuomba viongozi kuwajibika juu ya kuanzisha operesheni.
Kama jinsi mnajua ni kwamba Uvira, Fizi, Mwenga, sijui na upande mmoja wa Maniema tunaongozwa na secteur opérationnel Sukola de Sud Sud Kivu ambayo ilikuwa inaongozwa na general ambaye amepelekwa Kinshasa na waza kwenye shida za magonjwa, na adjoint wake Mondonga ndiye alikuwa anafanya interim. Alors hapa wakati tumeingia kwenye misukosuko, jeshi lienda linakimbia waadui kutoka Goma, Bukavu mpaka hapa Uvira, na wengine walifika mpaka Kalemie wakipanda mabato. Hapa dernièrement kukakuwa changement ya commandement militaire ku niveau ya secteur, katoa ule colonel Mondonga mwenye alikuwa, bakatia mwingine colonel Gervais, na colonel Gervais sisi tukamwindexe kwamba iko parmi walikimbia na walitoka kule Nord Kivu wakafika Sud Kivu. Mwenyewe akaanza kujitetea kwamba haiwezekani yeye akukimbia, na tukamenacer kabisa kwamba tunapasha kufanya maactivités kabambi za kumkatala. Ndipo aliomba vice gouverneur aite réunion kabambi, na ile réunion tulikuwa mule, tukakamata parole kama ba représentants ya population civile ya Sud Sud Kivu, tukasema kwamba kila mwanajeshi ambaye alikimbia vita sisi hatumtaki. Hatuwezi kusikia mtu alikimbia kuanzia plus ya 200 km iko nakimbia vita ai kufungia frein Bukavu, Uvira na Fizi na Baraka. Sisi hatuwezi kukubali ile. Basi vice gouverneur akasema hapana. Kisha ye commandant secteur mwenye balitia kwa intérim bwana Gervais Kambale kujiexpliquer. Wazee wakasimama wakasema hapana, hivyo amejiexpliquer kwamba haiko yeye, na anatuambia tumpatie wakati ya kujipanga, atatuonesha kwamba yeye ni mwanajeshi kamili ku front, tumpe muda.
Sasa nitafuta kuambia watu kwamba tunaeneza 3 semaines depuis ile wakati na mpaka sasa tudaona lolote. Tuko tunasikia tu mahabari kwamba no, balipatia bazalendo silaha kidogo, balipatia bazalendo silaha waende wapigane.
Upande mwingine ameongeza kuwa jeshi la taifa lina mchango mkubwa ili kukomboa Kamanyola, Bukavu na sehemu zingine kama alivyorejea mara tena.
Mais mzalendo yeye peke hawezi kupigana bila renfort ya FARDC. Ça il faut mettre en tête parce que M23 ni jeshi ambalo linaungwa mkono na nchi sawa ya Rwanda, na Rwanda iko na communauté, kipande ya communauté internationale nyuma yabo kile kinawapatia silaha. Na mzalendo wa kwetu mwatoka Fizi, Baraka, Uvira, hata aende Bukavu na hana dawa, hana chakula na hana renfort, hakuna vita bila renfort. Sisi ile haiwezi kuwezekana. Basi tumesha kawia. Nikaita kwenye radio hapa Uvira nikasema kwamba Colonel anatukawiza, alitupatia promesse ya kuanza maoffensive, mpaka leo hakuna lolote. Nikaambia watu kwamba nitaenda kumuona governor. Nikaenda kumuona governor, governor akasema tutaangalia, mwache tuone namna gani tutafanya, na ndio tuko tunasubiri mpaka leo promesse ya gouverneur ya kusema kwamba anaweza tena kumuita Colonel Gervais. Na wao ni serikali na wote tuko tunawatilia macho kuwaza labda wanaweza kufanya quelque chose dans ce sens pour que FARDC bouge na wazalendo wa bouge pour que wakamate Bukavu na Goma. Na tulikatala sisi ile cessez-le-feu ya kusema kwamba kulikuwa cessez-le-feu, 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 sisi hatuioni kwa sababu tuko tunaona kwamba kunakuwa deal katikati ya Felix na Bwana Kagame, kunakuwa mambo yao ya business ambao wanakuwa ndani, kwa sababu haiwezekani waite leo tunasema cessez-le-feu na kesho Walikale ikamatwe na waasi. Ile inakuwa ni kutudanganya na kutupotezea muda. Ndio maana tulisema kwamba lazima tujikamate en charge.
Na sasa tunajitupa viwanjani naye Omari Makelele Ozile.
Bani katika hatua yake ya play off iliweza kutimua vumbi jioni ya siku ya tatu ya wiki tunayo katika uwanja wa Delape kule Sebele, ambako vijana wa FC Nganja Sport kutoka pale Kazimia uliweza kuwatandika timu ya FC Tour du Congo ya Sebele bao 1-0. Na katika bara tu la Afrika ni kwamba mchezaji wa zamani wa klabu ya Arsenal na wa timu ya taifa ya Togo Emmanuel Adebayor amefanya mazungumzo na rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore kuhusu kuimarisha soka barani Afrika. Lazima tushirikiane katika kuendeleza Afrika na kuimarisha soka kote katika bara hili, alimalizia kusema Emmanuel Adebayor wakati wa mkutano huo na rais huyo mjini Ouagadougou nchini Burkina Faso. Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba mashetani wekundu wapo nchini Uingereza, Manchester United ipo tayari kusikiliza ofa nzuri kutoka kwa klabu za Saudi Arabia juu ya kumuuza golikipa namba 1 wao raia wa Cameroon Andre Onana katika dirisha kubwa la usajili mwezi Julai. Kocha wa klabu hiyo Ruben Amorim hana pingamizi lolote ikiwa uongozi wa klabu hiyo ya Manchester utaamua kumuuza Andre Onana, maana binafsi Amorim hajaridhishwa na mwendelezo wa kiwango chake tangu awe kocha wa klabu ya Manchester United. Naweka nukta katika habari za michezo. Bibu Kurtantini Aldama huko namba 9 yangu ikiwa inapepea barabara mgongoni.
Asante sana Omari Makelele Uzile kwa habari hizo za michezo. Endapo msikilizaji ndo bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mitabeni ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali. Huko Kalemie, spika wa bunge la jimbo la Tanganyika ameomba kwa viongozi wa makampuni ya mitandao ya kijamii kujadili kwa pamoja ili kufikia suluhisho kwa ajili ya kuboresha vyema mawasiliano ambayo yanaonekana kuzorota siku hizi jimboni humo. Olombo Didier Doctor ni mwanaripota wa Radio Kivu Kalemie, ametuandalia ripoti kamili.
Tangazo lake na aliko lake, spika wa bunge la jimbo la Tanganyika mwanabunge Cyril Kimpawele Mukalay alikuwa anapokea mnamo Jumanne hii 25 Machi 2025 ndani ya ofisi lake la kazi wa viongozi na wasimamizi wa makampuni ya mawasiliano hapa Kalemie. Ilikuwa swala kwa mwanabunge huu na presidenti wa bunge la jimbo la Tanganyika kuzungumza nao kuhusu hali ya mawasiliano kwa njia ya simu ambayo inakuwa na zorota siku hizi jimboni Tanganyika na kwa Pekee ndani ya mji wa Kalemie. Muda wa mazungumzo kama na hayo, wasimamizi wa makampuni kama vile Vodacom, Orange pamoja na Africell walikuwa wanamwelezea president wa bunge la jimbo la Tanganyika ya kwamba matatizo hii ambayo inakuwa najitokeza siku hizi kuhusu masuala mawasiliano kwa njia ya simu inakuwa natokana kusimika kwa kazi ya kuweka fibre optique, na hiyo ni kutokana na hali hafifu kabisa ya kiusalama upande wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tofauti na swala hilo, wanakuwa naeleza kwamba mitandao inakuwa nakabiliana na changamoto kutokana na kwamba wanakuwa nakabiliana na ugumu wa kuweka vyema mantena mbalimbali hapa mjini Kalemie, ambayo ilikuwa napatwa vilevile na matatizo kutokana na mvua iliyokuwa na nyesha siku hizi. Mwanabunge Cyril Kimpawele Mkalai kisha kuwasikiliza, alikuwa anawatolea pendekezo wa viongozi hawa wa makampuni ya mawasiliano ili kwamba waendelee kuharakisha kwa kutoa suluhu na kusaidia vile vile raia wa jimbo hili la Tanganyika kutumia vema vocha pamoja na MB ambao wanakuwa wanainunua, na la kama sivyo, alikuwa anaeleza kama udhaifu utakuwa unaendelea kabisa, makampuni ya mawasiliano kwa njia ya simu ambayo itakuwa nahusika na swala hilo itakuwa nalazimishwa kurudisha vocha pamoja na MB ya wateja wao isiyokuwa natumikishwa. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Na huko Moba, hakimu wa Jamhuri ya Mahakama ya Tribunali ya Amani ya Moba amewachilia huru watuhumiwa 13 ikiwemo mwanamke mmoja ndani mwa gereza kuu ya Moba siku ya pili ya wiki tunayo ya tariki 25 mwezi Machi mwaka huu. Radio Kivu Moba tunajiunga na mwenzetu Isidore Kashule kwa mengi zaidi.
Wafungwa 11 akiwemo mwanamke mmoja wametoka ndani mwa gereza kuu la Moba siku ya Jumanne Machi 25 mwaka 2025. Wafungwa hao wametoka ndani mwa gereza kuu la Moba kwa hatua ya msamaha pamoja iliyochukuliwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo kwa mujibu wa hakimu wa Jamhuri wa mahakama karibu na tribunali ya amani ya Moba. Mdalo rasmi wa kuachiliwa kwa uhuru umepitikana ndani mwa gereza kuu la Moba mbele ya administrator tarafa ya Moba na wanamemba kadhaa wa baraza la halmashauri ya usalama ya diwani. Peter Kazadi, hakimu wa Jamhuri wa mahakama karibu na tribunali ya amani ya Moba.
Ce qui nous réunit ce jour, c'est l'exécution de la mesure de grâce collective prise par le président de la République. En effet, par son ordonnance numéro 24,
Yale yanatukutanisha siku hii ya leo ni tekelezo la hatua ya msamaha pamoja kuchukuliwa na Rais wa Jamhuri. Hata hivyo, kwa sheria yake nambari 24 mstari 132 ya Desemba 30 mwaka 2024 kuchukua hatua ya pamoja ya msamaha wa Rais wa Jamhuri, amekusudia kuwapa bahati kwa wahukumiwa fulani kwa kurudia katika maisha ya kijamii. Ni katika pande hiyo ambapo kwa sheria yake nambari 303 ya Machi 13 mwaka 2025 waziri wa sheria amejumuisha gereza ambamo hatua hiyo ya pamoja inaweza kutekelezwa. Pamoja na kazi yetu, kwa kuwa tumetuma ripoti mbele wakati. Ni kwa hiyo gereza la Moba limejumuisha kati magereza 40 bora kwa kupata msamaha wa pamoja. Ni katika pande hiyo ambapo kwa tarehe ya leo tunatamani kutekeleza sheria hiyo ya Rais wa Jamhuri, kwani kwa mujibu kwanza jukumu ya hukumu ni kurudisha, kufunza upya na kufanya katika jamii mtu sawa kwa kutokuwa kwake sawa. Kwa hiyo hawatumi hapa kwa ajili ya kuwawa, lakini kwa ajili ya kuwafunza, na hasa wale watakaonufaika wajua ya kama hawakutoka kwa ajili ya kwenda kutenda tena makosa, lakini wametoka ja kuwa watu wema ndani mwa jamii hapa Moba.
et surtout ceux qui ont bénéficié de savoir qui ne sortent pas pour aller commettre d'autres actes, mais ils sortent pour être utiles dans la société qui nous unit ici à Moba.
Inapaswa fahamisha kama gereza kuu la Moba limebaki na wazuiliwa 122 hususa wanawake 9. Hata hivyo, wale wazuiliwa ndani mwa gereza kuu la Moba ni mbaya kwa sasa, kwani kwa mujibu wa viongozi wa gereza wanakosa hasa zaidi chakula, maji na dawa, hali iliyosababisha kufariki kwa wafungwa wengine. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashulo, Radio Kivu.
Na huko Walikale ni kwamba ndege moja iliyokuwa na desturi ya kutua pa Walikale ili kuletea waasi wa M23 vifaa pamoja na wanajeshi imeunguzwa na ndege za vita aina ya Sukhoi na drone za jeshi la taifa FARDC siku ya 4 ya wiki tunayo pa Walikale, ndivyo zimehakikisha duru zetu za mahali. Kwa mujibu wa gazeti la habari la Actualite lenye kuchapishwa mjini Kinshasa, Ni kwamba ndege hiyo imetua na ikamaliza shughuli zake. Ni wakati ilipotaka kurudi ndipo ndege za vita zimekuja na kuanza kushambulia kwa mabomu ndege hiyo ambayo imeunguzwa. Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na huko Butembo, mtumishi wa Mungu Revera Pastor Kihite Benjamin ameomba kwa wakina mama kuto kujidharau mbele ya mwanaume, kwani hata mwanamke ana nguvu za kuongoza kama mwanaume. Mwenzetu wa Butembo Zangos Movies wa Kapuni ametuandalia ripoti kamili.
Mtumishi wa Mungu Reverend Pastor Kihite Benjamin aita akina mama kutokujidharau mbele ya mwanaume, kwa kuwa mwanamke pia ana nguvu za kuongoza na kufanya vile kama mwanaume katika maisha yake.
Katika kitabu cha Mwanzo sura 1 shairi la 14 hadi 26, ile katika kitabu cha Mwanzo sura 2 shairi ya 15 hadi shairi ya 21, tulikuta ya kwamba mume na mke wameumbwa wote na Mungu wakiwa sawasawa. Mashairi haya yanasema ya kwamba Mungu alisema tumufanye mtu kwa mfano wetu, na baada ya pale alisema ya kwamba si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidia anayefaa kwake. Mashairi haya yanaonyesha ya kwamba mume na mke wote wawili wameumbwa na Mungu, wanafanana na tena wanakuwa na uwezo.
Niko hiyo Reverend Pastor Kihite Benjamin amesema hiyo haiwezi sababisha mwanamke kutokuheshimu na kujishusha mbele ya mume wake, hata kama mume ndiye kichwa cha nyumba.
Wanawake wakumbuke mara tena ya kwamba ni wanawake. Wakati tunasema ya kwamba mume na mke wameumbwa sawa na wanaweza kutumika wote kwa pamoja, si kusema ya kwamba waume wanakuwa juu ya wanawake ama wanawake wanaweza kuwa juu ya wanaume, lakini wanawake watabaki kuwa wanawake na wanaume watabaki kuwa wanaume, lakini wakisaidiana katika kila kitu ambacho wanaweza kukifanya, ni kupitia utawala, kupitia kazi. Hakuna kazi ambayo mwanamke hawezi kuifanya kwa sababu ya kuwa mke, kuna kazi ambayo mume hawezi kuifanya kwa sababu anakuwa mume, lakini wote wawili wanaweza kusaidiana kutimiza kazi zote.
Butembo, Nzankusi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Ni kupitia ripoti hiyo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi. Na kuaga msikilizaji nikikutakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.